Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Nabii Esther Bukuku. Sijatoka Moshi.
Too much. Mountain of Fire.
Ilitakiwa jana niwe nimerudi Moshi, lakini nimebaki kwa ajili ya Mary.
Powerful.
Mary leo namtaka.
Amen.
Mary Magdalene, mwanamke kutoka Nazareth, mahali pasipo na kitu, mahali ambapo jambo jema unategemea litokee, litatokea kwako baba, litatokea kwako mama.
Yes. Ndio. Sema. Amen.
Kuna mahali umefika, unahisi matatizo yako umeyaeleza sana, hauoni msaada.
Napokea hiyo. Yes. Ndio.
Acha hao watu, ila mwambie Mungu, niinulie mtu mwenye neema.
Amen.
Mungu, nikutanisha na neema iliyo kwa ile madhabahu.
Amen.
Neema aliyonao Mama Rwakatare itembee ndani yangu.
Yes.
Neema iliyomsaidia Mama Rwakatare itembee ndani yangu.
Napokea kwa jina la Yesu. Yes.
Point inayofuata, kuwa alivyo sio usiku mmoja, labda kwa ndoto tu.
Napokea kwa jina la Yesu. Ndio. Hapana. Ndio.
Kuwa kama Esther sio usiku mmoja, labda kwa ndoto tu.
Aha. Hapana. Ndio.
Ndio wote wote ukiamka unajikuta uko pale pale, lakini kwenye mazingira ya kinabii inawezekana.
Eh. Ndio. Yes. Inawezekana. Sema nabii.
Inawezekana.
Inawezekana mama. Yeah.
Yesu tusaidie leo. Yesu tutoe mahali leo.
Yes.
Yesu tufungue leo. Malaika Gabriel alipofika hekaluni akamkuta mwanaume huyu, akamkuta mwanaume Zakaria anaomba kwa ajili ya watu, anaombea watu, anaombea kanisa.
Sema nabii. Aha. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Sikia, waweza kuwa kwenye madhabahu, mtumishi anaombea watu hata baskeli hana.
Aha. Kweli kabisa nabii.
Ninaongea neema ya huyu mama yenu anayeweza kuendesha magari mazuri, ingawa watu wengine wakiona magari mazuri wanajua ni Freemason, wanampa mchawi, ambaye anaweza kuwa na nyumba nzuri, ambaye anaweza kuwa na maisha mazuri.
Ndio. Ndio. Washindwe kwa jina la Yesu. Ndio.
Ndio maisha aliyotuumbia Mungu.
Yes. Amen.
Siku ya kwanza tu kumuumba mwanadamu alimweka kwenye bustani ya Edeni, hakumweka jangwani.
Kabisa nabii. Yeah, powerful.
Hakuwahi muacha mtu.
Prophetic word.
We are not a slave people.
No, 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 no.
Sisi ni watu tumetoka kwenye familia inayoeleweka.
Ndio.
Alimuumba mtu akamweka kwenye bustani ya Edeni, pap, ina kila kitu.
Sema nabii. Amen.
Hivyo tunamwamini Mungu katika majibu kwa sababu alimweka mtu mahali penye kitu.
Amen.
Umeletwa hapa. Kama Mungu angejua mama hana kitu cha kukupa, asingekuleta kwenye mikono yake.
Kabisa.
Amekuleta kwenye mikono yake, amejua na kazi yako, amejua na muujiza wako, amejua na mtoto wako, ana ndoa yako mama, ana kibali chako mama.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Napokea hiyo. Napokea hiyo.
Unahitaji mikono ya mtu wa Mungu leo iguse maisha yako.
Ndio. Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Malaika Gabriel akamwambia Zakaria, umeombea sana watu, leo ni siku ya kujibiwa.
Ndio. Amen.
Zakaria akasema, itawezekanaje? Malaika akamfanya kuwa bubu. Leo wanaosema haiwezekani, maadui zako wafanywe kuwa bubu, wafungwe midomo, wanyamazishwe kimya katika jina la Yesu.
Wafanywe nabii. Wafungwe. Wafungwe.
Mapepo yanisikie, maadui zako yanisikie.
Amen. Ndio.
Sauti inaachilia kwa hii madhabahu.
Wafungwe. Sema nabii.
Kila waliosema haiwezekani, kwa muujiza Bwana atakupatia leo, wanyamazishwe kimya.
Wafungwe. Wafungwe.
Vile unaenda kupokea nafasi ya ubunge leo, wanyamazishwe kimya.
Wanyamazishwe. Ndio. Amen.
Vile Ikulu itakuita, watanyamazishwa kimya.
Ndio. Wanyamaze.
Vile chama cha serikali chenye neema kitaita jina lako, watanyamazishwa kimya.
Ndio. Wanyamazishwe.
Kwa nini? Kwa ajili ya neema.
Amen.
Watabaki wanashangaa, ha?
Yes. Aha.
Imekuwaje? Ha?
Eti Bwana. Ah.
Imekuwaje?
Sema nabii.
Mwambie neema nilionayo si ya ndugu, si ya rafiki, imetoka kwenye madhabahu.
Neema kabisa. Hapana kabisa.
Imetoka kwenye madhabahu. Akamfunga mdomo, akamwendea Elizabeth. Elizabeth akapakata mtoto tumboni mwake. Elizabeth aliyezoea kutukanwa, kudharaulika kwa mwanamke, kwenda kwenye familia ya watu miezi 6 tu, kama huna mtoto unahisi umeenda jela.
Kweli nabii.
Kama si jela umeenda shimo la kuzimu.
Sema nabii.
Elizabeth aliyezoea kusimangwa kwa miaka yote aliyekaa, tena ni mtoto anatoka familia ya Walawi. Mlokole gani wewe? Umekaa tu hapa, hauna chochote, uko tu hapa.
Sema nabii. Ah.
Oh, mlima wa moto, mlima wa moto. Oh, pepo ya kisulisuli, kisulisuli. Kiko wapi kisulisuli?
Aha.
Huna hata mchumba, huna hata mume.
Sema nabii. Ndio.
Mwambie subiri, Yohana wangu anatokea.
Subiri. Sema.
My John is coming.
Yeah.
Yohana anatokea. Wacha unidharau leo, Yohana atatokea.
Napokea. Ndio. Ndio.
Wacha unicheke leo, Yohana atatokea.
Ndio.
Wacha usinisikie leo, Yohana atatokea.
Ndio. Ndio.
Kazi yako ni Yohana, kibali chako ni Yohana, uponyaji wako ni Yohana.
Ndio. Napokea. Napokea.
Daktari atasema ulienda wapi?
Ndio.
Mbona moyo wako Ukuwa hivi.
Wapi? Wapi? Ah.
Ulienda wapi?
Wapi?
Utamwambia kuna neema imenigusa siku ya Jumapili.
Amen.
Kuna neema imenigusa kule kwenye kisulisuli kule.
Yes.
Yamkini umeziakiwa kama Elizabeth.
Ndio.
Kisulisuli kimefanya nini?
Ah.
Mwambie subiri, Yohana lazima atokee.
Tokea.
Utake usitake atatokea. Kwa nini atatokea?
Atatokea.
Kuna kitu malaika Gabriel amekitabiri.
Amen.
I see visitation of Angel Gabriel.
I receive. I receive.
Visitation of angels.
I receive. I receive.
Watakutembelea leo kwa nyumba yako, kwa maisha yako, kwa familia, kwa jamii, afya yako, afya yako yenye mgogoro, majibu ya daktari yaliyokuletea shida, kinachofanya usilale.
I receive. I receive. Napokea. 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 Yes. Yes. Ndio.
I see visitation, angelic visitation.
I receive. I receive.
Watakuja nyumbani kwako, utasema mama, Jumapili kuna watu mtashuhudia hapa.
Ndio. Ndio.
Mama, malaika wamekuja, wamenifanyia operation.
Ndio. Ndio.
Mama, najihisi vizuri, najiona vizuri.
Ndio. Ndio.
Kensa ya ziwa imeondoka, kensa ya kizazi imeondoka, tezi dume imeondoka, sukari imeondoka, kensa imeondoka, pressure imeondoka.
Ndio. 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 Ndio.
Inawezekanaje? Malaika amenitokea.
Amen. Sema nabii. Aya.
Inawezekana leo.
Inawezekana mama.
Inawezekana. Elizabeth alipopokea akatulia. Alipokuwa anamtokea Mary Magdalene, kuna watu wawili hapa, lakini utamhitaji Elizabeth. Say my Elizabeth.
My Elizabeth.
Mama Rwakatare ni Elizabeth wangu.
Amen.
Mimi hapa ni wangu, sijui wewe.
Ni wangu.
Mimi kuna kitu nikimuona tu najifunza kwake.
Amen.
Vile tu hata ameitwa hapa anakuja anasema mwanangu naenda kupokea tuzo, nasema yes.
Aha, ni wangu.
Hii ndo tunaitaka. Dunia lazima itutambue kwamba huku kwa Yesu kuna watu wanapokea tuzo tena za heshima, tena zenye kibali.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Wote mnaotufuatilia huku kwa Yesu kuna watu wanapokea tuzo za heshima.
Yes. Amen.
Wote mnaotufuatilia Mlima wa Moto dakika hii, kama huyu amezubaa, wewe pokea hiyo tuzo.
Ndio. Napokea.
Ungana na Mama Rwakatare, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napokea. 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 Napokea kwa jina la Yesu. Aha, prophesy.
Akatembea, akatembea, akaenda mpaka kwa Elizabeth, akamaliza, akamwendea Mary Magdalene.
Ndio. Akatembea. Ndio.
Mary Magdalene alikuwa amepaswa, ana mchumba wake anaitwa Yusufu. Uchumba kipindi kile sio wa sasa hivi madada wanakaa mpaka saa 6 usiku.
Aha.
Uchumba wa kipindi kile sio sasa hivi wadada wanatoka kwaya wanaanza kugusana gusana hapo pembeni mwa kanisa. Uchumba ule ulikuwa sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Simama babangu hapo tafadhali.
Powerful.
Hapo hapo simama. Hapo hapo. Au huyo hapa baba kaa hapo nyuma. Unaona baba yuko pale?
Ndio.
Na hapa. Hao ndio wachumba kipindi kile.
Aha.
Mary na Yusuf wakikutana, shalom.
Aha. Shalom. Oho.
Kaka nani? Shalom.
Shalom. Ah.
Hii siku hizi mambo vipi? Haya, kaa babangu, ubarikiwe. Muujiza kutafute.
Napokea kwa jina la Yesu.
Hivyo alikuwa ni msichana ambaye hajui mume. Malaika anapomtokea kuna muujiza ambao unaweza ukaupokea na ukaleta maswali kwa watu.
Kweli nabii.
Kama kuna neema unahitaji, hitaji neema yenye kuleta maswali kwa watu.
Yes. Amen.
Ukiona uko kwenye neema wala watu hawajakusema, jua wewe bado hauko kwenye neema, usijidanganye.
Ndio. Kweli. Oh, sema nabii.
No matter what, who care?
Mama one. Ni.
Esther Freemason, who care?
Who cares?
Esther muongo, nani anajali?
Who cares? Nani?
Lakini ukiona wamesha kuongelea, jua kuna neema uko nayo.
Ehe. Kweli nabii. Yeah. Aha.
Kuna neema ambayo imemtouch mtu, imemgusa mtu, imemfanya mtu akakujua wewe ni nani.
Ndio. Ndio. Yes.
Hiyo ndio neema unaihitaji leo.
Ndio. Napokea kwa jina la Yesu.
Alipopokea akahojiana na malaika, akamwambia itakuwaje? Mimi sijui mume. Muujiza unaoleta maswali. Mungu anapomtuma malaika akaseme na Mary Magdalena kwamba wewe utakuwa mwanamke wa heshima, utapokea mtoto, utamzaa mfalme.
Aha. Sema nabii. Pikitaos. Ndio. Exactly.
Anapotuma malaika Gabriel, hamwambii, kamwambie Mariam kwamba muujiza huu unaoenda kuupokea utafanywa usemwe na watu.
Ndio. Hapana.
Haambiwi machungu, anaambiwa mazuri.
Kweli nabii.
Hata ulipokuja hapa kanisani umejua mazuri.
Kweli.
Ukifika hapo kiambiwa tuchange, tufanye, unaanza hai. Wale walokole wanataka hela. Wale manabii wanataka hela. Kwako inakuwa ni machungu. Unaambiwa utapata mume, asante umevaa shera. Umekutana na huyo mume uko ndani mnakaa kama John Cena. Unataka unajifunika.
Uso.
Oho. Hapo hapo.
Umepewa mume ili hujapewa changamoto utakazokutana nazo.
Hapo. Oh. Yeah.
Unahitaji madhabahu yenye neema ya kutoa kwenye changamoto na mume aweze kubadilika.
Amen. Amen.
Baba, unahitaji madhabahu yenye neema utoke kwenye changamoto na mwanamke aweze kubadilika. Huyu anaongea kama kasuku siku kucha.
Oho.
Hujakaa kazini vizuri, umefika nyumbani, hey, baba nani, hey. Mpaka unasema umekuwa CNN au BBC.
Oh.
Mbona nilikuomba kwenye madhabahu? Mbona mama aliniambia wewe ndo mwanamke?
Ah.
Unahitaji urudi tena.
Amen.
Mwambie mama, nahitaji neema imbadilishe huyu.
Ah. Neema. Amen.
Usikimbie madhabahu.
Hapana.
Usihame madhabahu na kuanza kusema ni fake.
Hapana. Oh.
Uliomba mume.
Ndio.
Sasa hapa kwenye changamoto bado.
Bado.
Uliomba mke, uliomba kazi.
Ndio. Yes.
Hukujua utakutana na bosi wa aina hiyo.
Hapana.
Hakujua. Hakujua utazaliwa kwenye familia ya aina hiyo. Kuna mtu amezaliwa kwenye familia wanapana ungo mpaka unaona aibu kupita kwa majirani.
Hapana.
Unahitaji leo kuikabidhi kwenye madhabahu waweze kuibadilisha.
Amen. Yes.
Umetoka kwenye familia hamuelewani, hamsalimiani.
Ndio. Kabisa. Hapana.
Wakimwona David ndio kwanza wanamzimia.
Ndio.
Wakimwona ndio kwanza wanataka kuizima taa yake.
Ndio.
Anajidai huyu, anatumia nyota zetu. Unamuuliza hiyo nyota yako ilishai kununua hata kuku?
Eti bwana.
Hajala kuku miezi 6.
Uh-huh.
Yuko kwako anasema anatumia nyota yetu.
Oh, shindo huyu.
Umeshajua? Leo unahitaji connection. Ili simu yako ifanye kazi lazima uichaji, si ni kweli?
Kweli nabii.
Leo ninahitaji USB, wewe ndio USB uchaji kwenye madhabahu.
Amen. Ya, nachomeka cha ya mama.
Alipomfuata Mary Magdalena, akamwambia inakuwaje jambo hili?
Ndio.
Malaika kwa kuwa hakumwambia changamoto, alichofanya alimwambia hata jamaa yako Elizabeth ana ujauzito sasa wa miezi mingapi?
6.
Hata mama Rwakatare kuna mahali alishatoka, mfuate.
Amen.
Ukiwa ni mtu huwezi kumfuata mtu, usitegemee Mungu atashuka kutoka mbinguni akufuate.
Kabisa.
Kuna watu wamewainua ili wewe uweze kunyanyuka kuwafuata.
Ndio. Amen. Napokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Nisikilize nikwambie Sister Mary, hata kama wewe ni msomi kiasi gani, hata kama umemzidi mama hapa, hata kama umembeba Yesu tumboni, unamhitaji Elizabeth.
Sema nabii. Ndio. Ndio. Kabisa.
Hata kama umembeba mkombozi wa ulimwengu, unamhitaji Elizabeth.
Ndio.
Kwa sababu kuna watu mtaani wanaweza kumharibu Yesu, wanaweza kuharibu muujiza ulioubeba.
Amen. Ndio.
Kuwa mtu uliyebeba muujiza ambaye unaweza kuulinda ili mpaka uweze kutokea.
Amen. Amen.
Yesu atusaidie leo.
Napokea hiyo kwa jina la Yesu.
Yesu atusaidie leo.
Amen.
Malaika anapompa mfano wa kwamba uende kwa Elizabeth. Elizabeth ana mimba sasa. Sasa hivi ni miezi 6. Ina maana Elizabeth kuna changamoto amezipitia, anaweza kuzimaliza. Ana njia ya kuzimaliza.
Ndio.
Ana solution ya kumaliza hizo changamoto.
Sema nabii.
Leo hii uko kwa hii madhabahu hapa katika ibada hii ya Mlima wa Moto.
Ndio. Ndio.
Ninasema kuna neema ya kumaliza hayo matatizo.
Amen.
Hauko hapo upoteze muda.
Hapana.
Haujatoka nyumbani bure.
Hapana.
Haujaja hapo upate kitimoto.
Hapana.
Umekuja upokee muujiza wako.
Amen. Ndio nabii.
Kuna uponyaji unamtafuta mtu leo. Kuna heshima inamtafuta mtu leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna neema inamtafuta mtu leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna neema inamwendea mtu leo.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Mary akaenda, akatembea, akatembea.
Aha.
Neno nasema akapita milimani. Akapita milimani, akamfuata Mary. Pointi yangu ni ipi? Kuja mpaka hapa ulipo sio rahisi. Mwingine hata nauli yamkini umekosa.
Kweli nabii.
Hiyo ni milima. Kila mtu kwenye maisha ana mlima wake Moria kama Abraham.
Ndio.
Kila mtu. Kwa hiyo Mary anapotembea kwenye maisha, usiwe mtu mwenye prouding spirit, roho ya makidai kwamba siwezi kufuata mtu. Mungu mwenyewe anamhitaji mtu ili mifupa iweze kupata uhai.
Ndio nabii. Yeah.
Wewe haujamshinda Mungu.
Aha. Prophetic word. Ndio mama.
Hauna upako kumzidi Mungu.
Hapana.
Hauna neema kumzidi Mungu. Mungu mwenyewe kwenye Ezekiel 37 anasema, Ezekiel, mifupa hii yaweza kuishi?
Hapana. Ndio. Ndio.
Wewe Bwana wajua.
Aha. Ndio.
Anamwambia Ezekiel, anamtoa mlimani Ezekiel, anamshusha katika bonde, anamwambia tabiri juu ya mifupa, tabiri juu ya hii kazi, tabiri juu ya hii ndoa, tabiri juu ya hii familia, tabiri juu ya huduma.
Ndio. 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 Tabiri. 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 Tabiri.
Nimekuja leo nikutabirie, nimekuja leo niseme, nimekuja leo nitabiri.
Tabiri. Tabiri nabii.
Jina la Yesu. Baba, naomba nipe kujazwa na madhabahu katika jina la Yesu.
Piga makofi na uombe kujazwa.
Nipe kujazwa, naomba neema kujazwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, nipe neema kujazwa, nijazwe na madhabahu yako, nijazwe na neema yako.
Fungua midomo, sema na Yesu.
Rabaskandarebosakata.
Mwambie leo unijaze.
Bwana, nipe neema mwaminifu, naomba neema yako Elishadai, neema ya kujazwa Bwana.
Leo unijaze. Kwa jina la Yesu. Natabiri ujazwe.
Napokea, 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 napokea.
Ofisini kwako, kapu lako, akaunti yako. I prophesy miracle money, miracle money, good news, habari njema kwa nyumba yako, habari njema kwa familia yako, zikufuate leo, zikufuate Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, leo zikufuate.
Prophesy. I receive, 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 I receive.
Sikia nikwambie, neno linasema kwamba pepo toka mashariki zikaisikia sauti, sauti ya Ezekieli, zikaijaza mifupa.
Sema nabii. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ni jeshi kubwa lililokauka.
Yes. Ndio.
Biashara yako imekauka, yamkini ndoa yako imekauka, yamkini furaha yako imekauka.
Ndio. Sema nabii. Ndio.
Leo Bwana amenituma, unajazwa, unajazwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, unajazwa.
Sema nabii. Napokea. Pokea. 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 Napokea. Napokea.
Pokea kujazwa kwa jina la Yesu.
Napokea. Napokea.
Sikia nikwambie mama, wakati wa mifupa hakuna mtu anakufurahia.
Sema nabii. Ndio. Hapana.
Ukiwa bondeni hakuna mtu anakuona.
Ndio. Hapana.
Ukiwa kwa jangwa hakuna mtu anakuona.
Ndio.
Unahitaji neema ikuone kwenye bonde.
Amen. Yes.
Neema.
Sema nabii. Powerful.
Nasema neema.
Neema nabii.
Rabo shandarabo rikandarabo.
I receive. I receive.
Neema inavyomfuata mtu, neema ninaisema leo, wengine waweza mlimani kwenda kufunga na kuomba siku 21 ili wapate mume, lakini wewe unasimama kama Esther, miezi 6 unaoga, miezi 6 perfume, kisha unapita kwa mfalme, kisha unapita kwa mfalme.
Yes. Ndio. Ndio. Sema nabii. Yes. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna mtu leo utapita, kuna mahali utapita, kuna mahali utaingia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napita. Napita. Naingia. Naingia. Naingia.
Leo unapita, fimbo inakunyokea, fimbo ya kibali, fimbo ya miujiza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napita. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Amen. Amen.
Ninatabiri neema ikufuate, upepo wa miujiza uliomfuata, iliyofuata mifupa.
Nabii, nabii. Napokea. Napokea. I receive. I receive.
Kuna mifupa imekauka, biashara imekauka, yamkini umefunga, yamkini duka imefunga, unadaiwa na benki, madeni yamekuzidi.
Yes. Ndio. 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 Sema nabii.
Leo hii upepo unakufuata.
Napokea kwa jina la Yesu.
Sema Bwana, amuru pepo zinifuate,
Bwana, amuru pepo zinifuate.
amuru pepo zinifuate, pepo zinifuate.
Amuru pepo zinifuate. Pepo zinifuate.
Alizotabiri Ezekiel, leo hii anazotabiri Nabii Esther, zije kwa maisha yangu, zije kwa maisha yangu, zije zinitembelee, upepo huu nitembelee.
Yes. Amen. Yes. Ndio. Asante Yesu.
Hivyo Mungu alimhitaji Ezekiel, Ezekiel.
Amen.
Hivyo kila mtu unamhitaji mtu.
Amen.
Yamkini unafikiri nimekuja hapa kwa ajili ya jirani yako, kumbe nimekuja kwa ajili yako.
Yes.
Kazi ya nabii anaweza kumfuata mtu mmoja tu. Yesu aliwatuma wanafunzi wote 12 sokoni. Jasi akutana na mwanamke Msamaria, the Samaritan woman.
Ndio. Amen.
Anamkuta kwenye kisima na kuanza kupiga naye story na kubadilisha maisha yake.
Yes. Sema nabii. Amen.
Maisha yako yabadilike leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Heshima yako ibadilike leo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Usitokwe tena machozi.
Amen.
Sijui kama nasema na mtu hapa.
Sema nabii.
Leo ubadilike.
Napokea kwa jina la Yesu.
Leo ubadilishwe.
Napokea kwa jina la Yesu.
Anamfuata mtu mmoja.
Amen.
Mtu mmoja.
Yes.
Anamwambia mwanamke, nioneshe mume wako.
Amen.
Anamwambia sina mume.
Aha.
Jinsi gani unathaminiwa kuwatuma wanafunzi sokoni wakafate chakula?
Yes. Ndio.
Swali ni hili, watu 12 wanaweza kununua chakula cha mtu mmoja?
Ah. Hapana.
Chakula cha mtu mmoja.
Hapana.
Hivyo ndivyo juu ulivyo wa thamani.
Amen.
Mwanamke aliyeonekana mwenye dhambi, hafai kitu, hafai hata kuongea naye, anaenda kisimani muda wa mchana, huyo Yesu anamuhitaji.
Ndio. Amen.
Nikisoma Ufunuo unashangaa sana.
Sema nabii.
Iweje mwanamke huyu Msamaria anaenda kuchota maji mchana peke yake? Watu wengi walimtenga, walimuita kahaba huyu, hafai tena huyu, hawezi kuwa kwenye jamii, like Rahab, kama Rahabu kwenye Biblia.
Ndio nabii.
Lakini leo utakutana na Elizabeth wako.
Sema nabii. Yeah.
Rahabu akawaambia wapelelezi, akasema nisikilizeni, ndio mimi ni kahaba, ndio mimi wananiita majina yote, lakini nimebeba uaminifu wa kimungu.
Ndio.
Mnione sifai, ndugu zangu walivyoniita, jamii ilivyoniita, lakini neno linasema nyumba ya yule mwanamke ilikuwa kwenye lango la Yeriko. Lango la Yeriko ina maana kila aliyepita aliingia pale. Aibu zote, aibu zote, magonjwa yote, ndio maana walimuita kahaba. Kwa nini unapitia hali ulionayo? Umebeba unabii wa watu.
Amen. Sema nabii. Yeah.
Kuna kitu umekibeba.
Amen.
Usitoke machozi binti.
Hapana.
Aibu unayoipitia, nasema kama nabii wa Bwana, aibu unaweza kuipitia si kwamba wewe si kitu.
Ndio. Hapana.
Umebeba kitu ndani yako.
Amen.
Leo unahitaji neema ikubadilishe. Ile nyumba kwenye lango inayokuona wewe ni customer wa wateja, kahaba, ifungwe, wapelelezi waingie. Leo nimekuja kama mpelelezi kubadilisha maisha ya mtu, kubadilisha historia ya mtu.
Ndio. Amen. Amen.
Nimesimama kama mpelelezi kuingia kwenye nyumba ya Rahabu.
Ndio.
Nasema na Rahabu hapa. Nasema na Rahabu hapa. Nasema na Rahabu hapa. Simama juu, sema Baba, leo hii badilisha historia yangu.
Baba.
Kama ulivyombadilisha Rahabu, nibadilishe na mimi. Omba katika jina la Yesu. Fungua midomo, omba. Piga makofi na uombe. Kuna mtu nimemfuata leo.
Katoria makanderebo rabloko masekete.
Kuna mtu nimemfuata leo.
Bwana, historia yangu ibadilishwe katika jina la Yesu. Historia yangu ibadilishwe kama Rahabu. Naomba Bwana ibadilishe historia yangu katika jina la Yesu.
Orabo shandarabo. Rima sakata.
Rabloko makanderebo sakato reshakatori makanderebo kama ya Rahabu.
Rabo, simama juu, omba. Omba katika jina la Yesu.
Amen.
Kufunga midomo ni kufunga hatima yako.
Kweli nabii
Kufungua midomo ni kufungua hatima yako.
kabisa.
Rahabu alifunguaje baba?
Amen.
Wapelelezi walipoingia kwake, hata wapelelezi walizani wameingia kwa kahaba, lakini wakasema Mungu tusaidie tu.
Ndio.
Kitu kinachonifanya nikwambie Rahabu hakuwa kahaba, aliwaambia nisikilizeni, ninamjua Mungu wenu alivyowavusha bahari ya Shamu, alivyowapiga wale wafalme.
Ndio. Sema nabii.
Rahabu alikuwa amebeba ushuhuda.
Aha. Amen.
Ijue hii madhabahu.
Yes.
Msikilize mwenzio anaposhuhudia, msikilize mwenzio anachosema, na wewe useme Mungu wa Mama Rwakatare, ninakufahamu.
Ndio. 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 Yes.
Uliyefungua tumbo la yule dada, utanifungua na mimi.
Ndio. Amen.
Uliyempa kazi yule baba, utanipa na mimi.
Ndio. Amen.
Uliyemponya yule mama, uliyemponya yule baba, utaniponya na mimi.
Ndio. Ndio. Amen.
Hivyo nikisema omba, mimi ni nabii. Nikisema omba, omba.
Amen.
Ukinyamaza na mimi nakupita.
Kabisa. Tusaidie nabii.
Rahabu.
Tusaidie.
Rahabu mama alibeba unabii wa wana wa Israeli kuingia kwenye lango la Yeriko.
Sema. Ndio. Yes.
Pasipo Rahabu, Yeriko haianguki.
Kabisa. Sema nabii.
Pasipo wewe, familia yenu haitakuwa salama.
Kabisa.
Uko hapa uombee familia yenu.
Ndio.
Uko hapa muombee kaka yako, umuombee mama yako,
Ndio. Ndio.
Yes.
uombee ndugu zako
Yes.
Sema nabii.
aliyelala kitandani ambaye hajiwezi.
Ndio.
Uko uombee mama, ombea vijana wako.
Sema nabii. Amen. Ndio.
Unashika tumbo lako unasema Mungu,
Oh, yes.
Ndio.
mkumbuke mtoto wangu, mtoe kwenye madawa ya kulevya, mtoe Bwana kwenye aibu, mtoe Bwana kwenye mateso.
Ndio. Ndio. Toe. Sema nabii.
Kuwa Rahabu.
Amen.
Wakati wa Rahabu kukataliwa na mtu, Roho Mtakatifu amejaa mahali hapa.
Amen.
Oh, yes.
Rabo shakata irobo kandaraba seketori masha
Prophesy. I receive.
Wakati wa Rahabu, ndugu wote wakimuona kahaba na watu, alipitia machungu hayo, aliyabeba machungu.
rablokoma.
Point yangu ni hipi? Yabebe machungu kwa utukufu wa baadaye.
Oh, yes.
Amen.
Hata malaika Gabriel kumwendea Mary kumpa Yesu, alijua Mary ataweza kuvumilia machungu. Watamwambia, angalia, binti gani huyu? Kahaba huyu, muongo huyu, eti mimi ni binti Sayuni, eti mimi ni mwana CA, eti mimi nimeokoka na ana mimba.
Ndio. Oh. Sema nabii.
Muujiza aliopewa Mary, hakuna mtu aliyekuwa shahidi kwamba ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni mbingu tu.
Hakuna. Amen.
Ulivyo, hakuna mtu anajua utainuaje, utaliinuliwaje.
Yeah,
Ni madhabahu tu imebeba siri zako.
Amen.
I receive.
Yes.
Imebeba siri zako.
I receive.
Amen.
Kwa nini Mungu anawaficha kila watu?
Yes.
Anawaficha watu wote wasikujue wewe ni nani.
Ndio.
Anakuwekea geti la ulinzi. Ukisoma Zaburi 91, aketie mahali pa siri pake, Mungu mwenyewe ana siri zake mwenyewe.
Ndio. Amen.
Aketie mahali pa siri zake atakuokoa na mtego wa mwindaji na
Hey.
Jesus.
tauni iharibuyo na mshale urukao wa zuhuri.
Yes.
Mungu ana siri.
I receive.
Wewe ni siri katika mikono ya Mungu.
I receive. I receive.
Amen.
Yes.
Baba, Wewe ni siri katika mikono ya Mungu.
Amen.
Kuna kitu umekibeba. Kuna kitu umekibeba. Say mama one.
Mama one.
I carry something.
I carry something.
I carry something.
I carry I carry something.
I carry something. Sema mama one.
Mama one.
Kuna kitu nimebeba.
Kuna kitu nimebeba.
Nasikia katoto kanalia ng'aa.
Pokea.
Sikia nikwambie.
Yeah, babi.
Wakati wa muujiza kulia, watu wote watasema kuna nini leo?
Amen.
Kuna nini leo?
Kuna nini?
Rahabu anaenda na kaa mwenyewe Watu wote wakiwa wamemwacha.
ndio kabisa. Ndio.
Watu wote wamemwacha.
Aha.
Wapelelezi wanapoingia, Rahabu ana jicho la kinabii.
Amen. Yes.
Amwangalii mtu alivyo.
Hapana.
Anaangalia alichokibeba.
Sema nabii.
Leo hii nimetumwa nikwambie, Mungu haangalii familia ilivyo.
Mama one. Hapana.
Haangalii ulikotoka.
Hapana.
Haangalii familia yako.
Hapana.
Hajali familia yako ikoje.
Hapana.
Vile utakavyoitwa kuwa waziri mkuu, ndipo utabaki mwenyewe unajishangaa.
ndio, Yes. Napokea kwa jina la Yesu.
Miujiza ya kimungu haiangalii umetoka wapi.
Hapana.
Mimi ninayekuhubiria nimetoka mahali panaitwa Songwe.
Kabisa.
Pale Songwe Airport. Hata miti haipigi hivi. Ndipo nilipotoka.
Tusaidie nabii. Sema mama
Mungu hatishiwi na kijiji chako.
Hapana.
Anatishiwa na mtu mwenye imani.
Yes.
Mwenye kuielewa neema.
Ndio.
Leo hii kwa madhabahu.
Yes.
Ukielewa hii neema, kuna mahali itakupeleka.
Napokea kwa jina la Yesu.
Kuna mahali itakupeleka.
Napokea kwa jina la Yesu.
Rahabu aliwaelewa wapelelezi.
Ndio.
Akawa na alama.
Sema nabii.
Akasema leo mniapie.
Ndio.
Kwa Mungu wenu.
Ndio.
Haijalishi familia yangu imeniona kahaba.
Hapana.
Haijalishi watu wananionaje, lakini mimi Rahabu nitawakomboa.
Amen.
Wewe utawakomboa.
Napokea kwa jina la Yesu.
I see your story change today.
I receive it.
I see your story change today.
I receive.
Today I come as helpers.
I receive.
I come to help you.
I receive.
Nimekuja nikusaidie.
I receive.
I say help.
I receive.
Help is coming.
I receive.
Msaada umekuja.
I receive.